Ni viongozi wa madhehebu mbalimbali mkoani Mara wakiongea na kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo juu ya ulinzi wa amani kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Wakiongelea suala la amani ya taifa, viongozi hao wameiomba serikali kuangalia uwepo wa viashiria vinavyoweza kuondoka kwa amani.
Kwa hivyo hata viongozi wa dini wanalijua swala hili kwamba kweli tumekatazwa sisi kuwa tusionyeshe ule uchama, lakini ni uongo, kila mtu ana chama chake ndani ya moyo.
Ambavyo sisi kama viongozi wa dini tusikubaliane na mambo haya. Jambo la kwanza, kuna vitu vinavyoletwa na hawa wagombea. Moja, beji ambayo ina picha ya mgombea. Viongozi wa dini tusikubali kuwaruhusu washiriki wetu, waumini wetu kuingia kwenye misikiti.
Pamoja na suala hilo, lakini pia wameiomba serikali katika kipindi hichi kuhakikisha wale wote wenye dhamira ya kuvunja amani wanadhibitiwa kwa mujibu wa sheria.
Kazi ambayo tuko nayo ni kuilinda hiyo amani. Nanyi mnafahamu, ikiwa mmoja wetu ana kazi mfululizo ofisini, kazi ambayo tuko nayo ni
namna ya kuungana kwa pamoja na serikali yetu katika usimamizi mzima juu ya mchakato wa uchaguzi mwaka huu. Lakini jambo ambalo ningelipenda kulisema kwamba kuna kitu ambacho naweza kusema kuna kuzima moto wakati umelipuka. Na hili nasema kwa maana ya kwamba kikao kama hiki, kwanza nishukuru sana kwamba nilifuatwa na afande ofisini kwangu.
Akiongea baada ya kuwasikiliza viongozi hao, kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shilai amesema viongozi wa madhehebu ya dini ni watu muhimu katika kuelekeza amani waumini wao.
Ili jambo hili muhimu ambalo linazungumzia mustakabali wa taifa letu liendeshwe kwa njia ya amani na upendo. Kwa hiyo ndio haswa maudhui ya hiki kikao cha leo, pamoja na kwamba niliwaita tuje kufahamiana, lakini nimeona kuna jambo liko mbele yetu ambalo linahitaji tulifanyie kazi.
Kikao hicho kilikuwa kimeitishwa na jeshi la polisi mkoani Mara kwa lengo la kuongelea suala la amani na utulivu hapa nchini wakati taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu. Frankie Godfrey, Tumaini Habari.